الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الزاهدين أعلى مقام وتناهى وخصصهم بجزيل العطايا ومناها، وصلوات ربي مع سلامه على أشرف الزاهدين والعطايا وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والهداية. أما بعد، فيقول عز وجل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقال عليه الصلاة والسلام: حب الدنيا رأس كل خطيئة. معشر المسلمين، رحمنا الله وإياكم وجميع المسلمين. Khutba ya leo ama mada yetu ya leo itakuwa ni kuzungumzia kitu gani kinawafanya binadamu kuvama katika madhambi au kuvama katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Ni kitu gani kilichowapelekea kufanya mambo kama haya? Jawabu tushapewa na Mtume salawatullah salamu alayhi min zamani, akatuambia linalopelekea watu kufanya madhambi, kumwasi Mwenyezi Mungu bila ya kujali, bila ya kuangalia wendapo, hubu dunia, ni kutaka ulimwengu, ni kutaka ulimwengu ama kupenda ulimwengu. Rasu kulli khatia, ndiyo chanzo au ndio mbegu ya kila maasi. Utakapopenda ulimwengu, basi wewe hutojali, hutothamini, utafanya kula la kufanya upate ulimwengu. Lakini suala liko hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara atuambia, wallahu walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba amewaumbia nyinyi kila kilioko katika ulimwengu mkitumie. Sasa vipi Mtume atuambia tukitaka ulimwengu tutafanya madhambi? Jawabu ni kwamba Mtume salawatullah salamu alayhi, kulingana na hadithi aliposema, akatuambia ad-dunya hulwatun khudratun, ad-dunya hulwatun khudratun, faman akhadhaha bihaqqiha barakallahu fihi, wa rubba mutamahhidin fiha, wa rubba mutamahhidin fi majtahati nafsuhu laysa lahu yawm alqiyamati illa an-nar. Kwamba Mtume mafuhumu ya hadithi yake ya kwamba kutuambia kupenda ulimwengu ndiyo mbegu au ndio chanzo cha kila madhambi imefasiriwa na hadithi hii ya pili tulioisoma. Mtume aliyosema ad-dunya hulwatun, ulimwengu ni tamu, khadratun, rangi ya green, rangi ya green ni rangi ya kupendeza na kisha ni tamu. Akatwambia man akhadhaha bihaqiha, atakayechukua ulimwengu kwa haki yake iliyowekwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, barakallahu fiha, Mwenyezi Mungu atambarikia. Kisha akatwambia faruba mutamahidin, hendra Yule mwenye kuvama katika kutaka ulimwengu akataka fi mashtahati nafsuhu, kwa kila lipendalo nafsi yake yeye akavama alitaka. Asema laisa lahu yawmal qiyamati illa an-nar, hakuna kitu atakachokipata siku ya kiyama ila ni moto. Hii ndio sababu ya watu kuvama na kutojali kwa kufanya madhambi, kwa kutaka ulimwengu. Fala yaghurrannaka alhayatu dunya, isikughurishe wewe uhai wa kiulimwengu ukababaika, ukawa hulali mchana hulali usiku, hutekelezi faradhi za Mwenyezi Mungu. Wewe wataka kusongoa, wataka kunyang'anya, wataka kuua, wataka kuuza brown sugar, wataka kila kitu, kila kitu upate ulimwengu. Utaona watu wana majumba si moja si mawili si matatu ya magorofa. Utaangalia utaona watu wana magari kadha wa kadha, utaona watu wana mashamba kadha wa kadha, utaona watu wana manyama, kila kitu, maploti, kila anapozunguka yeye amezungukwa na mali. Lakini hadithi ya Mtume atuambia faman akhadha bihaqiha, ikiwa umezipata zile kwa haki yake, barakallahu fika, Mwenyezi Mungu atakubarikia. Wadhalika fadlullahi yutihi man yasha, na zile ni fadhila za Mwenyezi Mungu humpa atakaye. Lakini ndugu yangu, ikiwa hutoridhika bima qasama Allahu lak, kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekugawanyia, chako ni hiki, usitake cha mwenzako. Wewe ikawa lazima wakitaka. Akamwambia Mwenyezi Mungu akwambia, la usallitanna laka dunya, nitakusukumia ulimwengu, utakwenda mbio, hulali mchana hulali usiku, urongo ni wako wewe, khiana ni yako wewe, vitimbi ni vako wewe. Wala yakunu laka illa ma qasamtuhu lak, hakuna chochote utakachokipata juu ya mbio zako utakazokwenda, juu ya urongo wako utakaonena, juu ya khiana zako utakazozifanya, illa ma qasamtuhu lak, utakipata kile kile nilichokugawanyia minal azal, isipokuwa utakuwa wajikusanyia moto. Zile utakazozipata ujue ni moto wajikusanyia, waongeza nini volume katika moto wako siku ya yaumul qiyama. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwamba hakuna yoyote atakayeingia peponi akawa na tembe ya haramu katika mwili wake, katika nguo zake, katika maisha yake. Hawezi kuingia peponi mpaka achomwe ndani ya moto wa Jahannam, itolewe ile haramu uliyoipata, ama Mwenyezi Mungu akurehemu upate toba. Usighurike kwa majumba, usighurike kwa mashamba. Zillun zail, dhillun zail, hizi ni vitu za picha ndia zaondoka mara moja. Wangapi waliokuwako? Angalia Firaun, alikuwa na ufalume aina gani mpaka akajidai yeye ana rabbukumul ala. Kile kibri ya mapesa aliyokuwa nayo, ufalme aliokuwa nao ulimpelekea mpaka akajidai ndiye Mola mkubwa kushinda mpaka Mwenyezi Mungu. Mwisho wake alikuwaje? Kila mmoja Mwenyezi Mungu mwisho alimwambia alyawma nujika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Alipogharikishwa, alipobabaika, asema alana, akamwambia hakuna ana sasa, hakuna sasa, maadamu shakupelekea mkono hakuna kukuata tena, tutakuokoa kiwiliwili chako peke yake. Litakuna liman khalfaka aya, iwe ni mazingatio kwa watu watakaokuja baada yako. Walakinna akthara nnasi la yaqilun, watu wengi hawazingatii. Leo sababu Ya shida kama tulizonazo, matatizo tulionayo, tabu tulizonazo ni sababu ya madhambi. Na tumesema madhambi husababishwa na kutaka ulimwengu kwa njia ambayo Mungu hakukuwekea. Ridhika ndugu yangu na kibanda chako ulichonacho, utastarehe kesho akhira. Jenga kibanda chako cha makuti, chandiko lako liwe ni buswati, mto wako uwe ni wa jiwe au utakaokuwa, lakini kesho akhira utastarehe. Kula sima yako na omena au na sukuma, kesho ndio utakula kula za kula za kupendeza kesho akhira. Lakini utakapostarehe hapa kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu hakukubali, kesho utakula zakum. Yaghli fi butuni kaghali alhamim, zitakuwa zikichemka ndani ya tumbo lako kama chungu kile kinapochemka ndani ya moto wa Jahannam. Tusibabaike na ulimwengu. Mwenyezi Mungu atueleza suluhisho la watu wasipende ulimwengu na kitu gani kitawapelekea wasiupende ulimwengu na wasifanye madhambi. Akatuambia inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Mwenyezi Mungu ameanza Mwenyezi Mungu kutuhakikishia kwa harfu taukidi inna thaqila, akituambia tena akaileta kwa fi'lu mudhari ambayo yatakikana istimrari na dawam. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, amrisha watu wafanye uadilifu. Adala ndio kitu cha kuondosha madhambi. Adala ndio kitu cha kuonyesha, cha kuondosha madhambi. Nini adala? Adala ni kufanya usawa katika kila hukumu ya Mwenyezi Mungu, uiweke sawa vile alivyokuwekea, ikiwa kwa binadamu, ikiwa kwa wanyama, ikiwa kwa katika maskani, kila kitu kuwe na uadilifu. Ujue mwanatuoni sawa yake ni kufanywa vipi, mtu ambaye si mwanatuoni sawa yake ni kufanywa vipi, maskini sawa yake ni vipi, tajiri ni vipi. Lakini usitukulie watu wote ukataka kuwapa hali moja. Kitu ambacho kinachozingatiwa katika hali moja ni katika masala ya ibada. Ibada haina tajiri, haina maskini, haina mwanatuoni, haina sikuwa mwanatuoni. Na katika masala ya hukuma, ikiwa kumekwenda husma kwa kadhi, hafai kuangalia huyu mwanatuoni, huyu aloshtaki ni maskini ama huyu ni tajiri, huyu ni maskini, haifai. Pale lazima uweke usawa kwa wote wawili. Saidina Ali karramallahu wajha, wakati mmoja kulikuwa na husma baina yake na Myahudi. Akaenda kwa Saidina Umar, alikuwa khilafa ni Saidina Umar wakati huo ndiye prime minister. Walipoingia kwenye mahakama ya kadhi, Saidina Ali akamuita Saidina Umar, akamuita Yahudi kwa jina lake, ya fulan, akamwambia niko. Alipomwita Saidina Ali akamwambia Abul Hasan, ya Abul Hasan. Saidina Ali akamwambia huyafanya uadilifu. Akamwambia kwa nini? Akamwambia huyu umemuita kwa jina lake, mimi umeniita kwa jina la kunia yangu. Hii hapana uadilifu hapa. Saidina Umar akasikitika, akasema Mwenyezi Mungu asinibakishe mahala asipokuwapo Saidina Ali. Angalia tofauti ya jina tu ya adala. Akamregesha Saidina Ali, kumregesha Saidina Umar kwamba lazima nami uniite kwa jina langu, au ukimwita huyu kwa umeniita mimi kwa kunia na humuite kwa kunia. Basi katika mahakama Hakuna mwanatuoni, hakuna jahili, hakuna tajiri, hakuna maskini. Lazima hukumu kadhi ipitishe kiuadilifu, hazingatii daraja zinazo. Daraja za mwanatuoni huzingatiwa katika ibadati. Ikiwa yeye ni mwanatuoni, aweza kutangulizwa mbele kuliko ambaye si mwanatuoni. Katika masala ya ilmu atatangulizwa mwanatuoni kuliko ambaye si mwanatuoni. Haya ndiyo mambo ambayo watu wataka wazingatie. Tusipapatie haramu kwamba watu hufanya. Wal haramu yabqa haraman walau kana yafaluhu nas. Haramu itabaki vile ni haramu, walau kana yafaluhu jamia, jamaa watu wote waifanye ile haramu, itabaki pale pale ni haramu. Haya mambo ndio yanayotupelekea kutuletea tabu. Hakuna uadilifu pahala popote. Ukienda katika mahakama ya kadhi hakuna uadilifu. Ukienda katika mahakama hii ya tawaghuti hizi za nini za kitawaghuti hakuna uadilifu. Ukienda katika mashirika yote hakuna uadilifu. Ukienda katika vuo za usomi hakuna uadilifu. Ukienda madrasa hakuna uadilifu. Ukienda kwenye skuli hakuna uadilifu. Leo utamwona kijana cha tajiri hawezi kusomeshwa sawa na kijana cha maskini. Huyu kijana cha tajiri mwalimu atajitolea amfahamishe, amsomeshe mpaka aelewe, lakini huyu maskini achana naye. Vijana kama wale wale wanapofanywa mtihani, mwalimu hufanya khiana. Huyu madamu kijana cha tajiri, hata mimi tajila right mambo mengi apate apite, huyu tamfelisha. Au katika mashirika utaona mtoto ana zile AA zote mwanzo mpaka mwisho 100% anazo, lakini atanyimwa nafasi ya kusoma kwenda mbele madamu kijana huyu ni maskini. Atapewa nafasi ile Njoge, Kariuki na nani na nani na nani, au atapewa huyu kijana cha tajiri, atapewa yeye, ili hali na yule amepata si pengine. Hakuna uadilifu. Wakienda kutaka kazi, mambo ni hayo hayo. Huyu mwanani, huyu ni Abdullah, Abdurrahman, Muhammad, huyu afai, hata tumpe Njoroge, Kariuki, nani nani nani. Au ataangaliwa kijana cha maskini, hakuna kazi bana. Huyu wa kitajiri, japokuwa ana degree, japokuwa ni engineer, ana master, lakini atafukuzwa. Sasa hii ndio iliyochafua ulimwengu, uadilifu hakuna. Watu wako tayari kufanya khiana kama hizo, watu wako tayari kunena urongo, watu wako tayari kunyang'anya ilhali wapate ulimwengu. Ajua mimi kimsaidia kijana tajiri, kesho nitaenda kupewa kama 200,000, 300,000, na kinena haja yoyote nitapatiwa, lakini kimsaidia huyu hakuna kitu mimi nitapata. Hizi ni khiana. Ndio imejaa khiana, imejaa urongo. Hakuna kitu chochote ambacho utakiona kiko katika adala, uadilifu. Majumbani hakuna uadilifu, baina ya baba na watoto, baina ya mume na mke wake. Alhasili pahala popote hakuna katika ulimwengu huu. Ikiwa utatembea uwe utapata mahali utasema hapa pana uadilifu, hakuna. Ndio ulimwengu umechafuka, mambo yameharibika. Kwa muomba Mungu mtana na usiku, kwa kunuti mtana usiku, hakuna chochote kinachokuwa. Na tutakunuti leo mil qiyama, hakuna kitu kinachobadilika. Hatusemi hatutakunuti, tutakunuti, ni amri ya Mtume ile ametuambia tukunuti, lakini tutarajia hakuna majibu yoyote tutakaojibiwa maadamu hali zetu ni kama hii. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi hali au maisha ya watu mpaka wao wabadilike katika hali ile walio. Mkiwa ni wazuri, Mwenyezi Mungu habadilishi uzuri wenu wala hawapatishi taabu madamu ni wazuri. Na mkiwa ni maovu, mutabaki katika ule ule uovu mpaka mubadilike. Lakini wangapi wanaofikiria maneno kama haya? Ni wangapi wanaozingatia kama haya? Leo viongozi wetu tulionao Kwenye serikali inshallah bado mwaka mmoja, inshallah taala bado mwaka mmoja, wataingia mabarabarani, wataingia ndani ya majumba, wanene urongo mpaka wafike mwisho, na watoe rushwa ambao watalaaniwa wapi watu. Na kila ambaye hana akili na kila ambaye hana maana atakubaliana na urongo huo, atakubaliana na rushwa kama hiyo, na kesho atangujwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atatiwa motoni mwenye kupiga kura. Kwa nini umempiga kura mtu kwa kukupa rushwa? Kwa nini umepiga kura na huyu ambiwa ni dhalimu? Kwa nini umempa kura yako na huyu ni khain? Ni mbunge gani alisaidia watu? Kula anapofanya msaada hufanya kwa binafsi yake yeye. Ukiona barabara zimetiwa kapro hizi ama ameweka mataa, huwa ajinufaisha yeye mwenyewe, hata kama mwaka mwingine aje apatiwe tena kura. Lakini hakuna maslahi ya dini ambayo atashughulikia au maslahi ya mtu ambaye ana shida. Leo utamwendea mbunge ambaye mbunge mwezi mmoja wala zaidi ya milioni 1 au milioni 1.5, umwambie na huyu ana kensa, tunataka utusaidie, tunataka kumpeleka India, akizidi atakupa 10,000. 10,000 itampeleka India. Haya maneno ghairi maaqul. Watu ni warongo, ni makhaini, mlevi na kutaka kutudanganya. Na tusipozundukana na tukafikiria, basi tutabaki hivi hivi, tutakufa kwa maradhi, tutakufa kwa kila cha kukufa, na hakuna lolote litakalokuwa. Mimi nilitoa nasaha moja ambayo hii ni mara ya tatu, na Mtumi kawaida yake alikuwa akisema hurudia jambo mara tatu. Tukawashauri matajiri, wataulizwa wasione matajiri watawatwa, au mtu akajenga msikiti basi taingia peponi, tajengwa nani? Atakujenga nyumba peponi? Utajengwa na shetani. Jenga msikiti kwa sharti zake, ndio utajengewa nyumba peponi. Lakini ikiwa ni nimbwi, watu wafuata na wafuata, wajenga na wajenga, hakuna chochote utakachopata. Msikiti kwa wakati huu tulionao ni israfu kujenga. Mimi nasema ni israfu, hakuna haja msikiti kabisa. Na ukijenga hakuna chochote utakachopata, kwa sababu Mungu amekuwekea mengine ya muhimu zaidi atakayoyafanya, wewe hutaki kuyafanya. Kama tulivyozungumza, hawa matajiri lau wakutana wakajenga hospitali moja, mbili, tatu, kuwasaidia wale ambao na maradhi mazito kama kensa, kama moyo na maradhi mengineyo ambayo hata kama milioni kutibiwa, maskini mwenyewe hapati hata shilingi 200 kwa siku moja. Wakaweka hospitali, wakaweka madaktari, wakaweka dawa, ule maskini atalipa kidogo, atatibiwa. Hii ni bora kuliko kujenga msikiti. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Maida, wa man ahyaha, yoyote atakayehuisha nafsi moja, atakahuisha nafsi moja, fakaannama ahya nasa jamia, itakuwa kama alihuisha watu wote, thawabu atakazozipata. Kuhuisha si kuitia ruhu, kuhuisha si kutia ruhu. Mwenye kutia ruhu ni Mungu, na wala hakuna lazima ule utakayemsaidia kwa matibabu apone hata akifa, lakini wewe umejitolea kwa pesa zako ukamsaidia aondokewe na ile matungu na shida anazozipata, basi fakaannama ahya nasa jamia, wewe utakuwa sababu zako kama ulihuisha watu wote. Lakini hakuna kuzingatia. Kula inukae taka kujenga msikiti, kula inukae taka kujenga msikiti, kula taka kujenga msikiti. Watu ni wawili wanaswali msikitini, watu ni 10, watu ni 20, basi wawata mambo makubwa, wao wafike jina la msikiti. Msikiti una wakati wake. Kuna wakati walikuwa ijengwe msikiti, lakini sasa hakuna tena haja kujengwa msikiti. Hata madaris hakuna haja tena kujengwa kwa sasa. Sasa ni kusimamiwa ile ile msikiti iliyokuwako, na wakaangalia mwingine wakayafanya. Basi Mwenyezi Mungu atupe fikra na tadabburi katika kuzingatia maneno kama haya. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum.